Responsible for disgracing our nation. Allow me.
Kaunti ya Nairobi imeorodheshwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya mauaji ya polisi katika mwaka wa 2022. Ripoti ya hivi punde zaidi ya Missing Voices inaonyesha kuwa Nairobi ilirekodi visa 53 vya mauaji ya polisi, huku nyingine zikitokana na operesheni za kupinga uhalifu ambazo polisi waliendesha katika maeneo mbalimbali ya kaunti. Ripoti hiyo inaorodhesha Lamu kama kaunti ya pili baada ya visa 15 vya mauaji ya polisi kurekodiwa mnamo mwaka wa 2022. Kulingana na ripoti hiyo, mauaji yote 15 ya Lamu yalitokea Januari 17 mwaka 2022 wakati wa operesheni ya mashirika mbalimbali ya kukabiliana na ugaidi katika msitu wa Boni. Kiambu ilikuwa na visa 12, Nakuru 12, Kajiado na Turkana vikiwa na visa saba kila mmoja. Mandera na Mombasa visa vinne kila mmoja, Siaya vitatu, Embu viwili, huku Garissa, Kakamega, Kericho, Kisii, Laikipia, Malindi, Meru, Migori, Taita Taveta na Kilifi zikiugua kesi moja kulingana na ripoti hiyo. Kwa ujumla, Missing Voices ilirekodi kesi 152 ya mauaji ya polisi. Kati ya hayo, kesi 130 zilikuwa za mauaji ya polisi na kesi 22 zilikuwa za watu ambao walitoweka. Missing Voices ni muungano wa mashirika 15 ya kiraia ambayo yanalenga kukomesha mauaji ya kiholela na kulazimishwa kupotea nchini Kenya na kutoa wito kwa haki kwa familia za wahasiriwa.